Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nawaletea dua. Dua hii unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayohitaji. Una haja, unafanya biashara sehemu, lakini wallahi biashara zako hazieleweki. Kile unachokiuza wewe hakiwi sawa sawa. Kwa mfano, kuna watu wanachimba madini, kuna maeneo fulani watu wanakwenda kuchimba madini. Mtu ana mwaka mzima sasa hivi hana anachokipata. Anajitahidi kadri iwezavyo, anatupa pesa nyingi, lakini anachopatikana hakuna. Kuna mtu mwingine ni mkulima, analima mashamba, lakini kila mwaka akilima yeye hana anachopata. Sheikh, ndugu yangu, isome hii dua sana kila linapozama jua baada ya magharibi, soma hii dua. Kuna mtu anatafuta kazi, kasoma vizuri, ana vyeti vizuri, anapita kutafuta kazi, anapeleka sehemu mbalimbali maombi, sehemu zingine anakwenda kufanya interview, lakini maskini Mungu majibu hakuna. Dumu na hii dua kila baada ya magharibi, wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Kuna mwingine yeye yupo tayari kazini, anafanya kazi, lakini ile sehemu anaifanya kazi ina fitina sana. Kuna watu hamwangalii kwa jicho la rehma, kuna watu wanamwangalia kwa jicho la husda. Basi ndugu yangu, na wewe vile vile dumu sana na hii dua kila baada ya magharibi, inshallah soma sana hii dua. Lakini kadhalika vile vile kuna mtu mwingine labda amekwenda sehemu kuposa mwanamke ama kuoa mwanamke, lakini ile sehemu alikwenda kuna vikwazo, ama la yupo anaishi katika ndoa, lakini ndoa yao ina mitihani sana, yani mitihani haiishi, ikitoka hili na kuja hili, ikitoka hili na kuja hili. Dumu sana na kusoma dua hii, wallahi Mwenyezi Mungu ataiweka sawa ndoa yako. Leo wako baadhi ya wanawake wamekimbiwa na waume zao, wako baadhi ya wanaume leo wamekimbiwa na wake zao. Dumu sana, soma dua hii, mwambie Mwenyezi Mungu haja yangu kadha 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 kadha, kwenda kuona muujiza na maajabu yake, wallahi alazim. Kuna watu na mikosi shekhe, kuna watu na nuksi katika miili yao. Nuksi zipo ndugu yangu, asije kudanganya mtu kwamba hakuna nuksi. Nuksi zipo. Kama una hali hiyo ya nuksi, unaweza kusoma dua hii katika maji alafu kaenda ukaoga. Au unaweza ukaiandika alafu katia ile karatasi katika maji nenda kaoge shekhe. Lakini ukisoma inakuwa ni bora zaidi. Hii dua ni muhimu sana ndugu yangu, ikamate, ifanye kila baada ya magharibi. Ngoja nikupatie nambari yangu ya simu, alafu baada hapo nianze kukusomea hii dua. Nitakusomea mara dua hii mara mbili. Nambari yangu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Maana kufundishana hizi dua, watu wasiende kumshirikisha Mungu, watu wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanipigia simu juzi ndugu yangu mmoja, amechukua fomu anagombea ubunge. Akaniulizia kuhusu dua, kuhusu dawa. Nikamwambia hapana shehe, mimi mara nyingi nafanya dua, simtumii ndumba aina yote. Na nikamwambia bahati nzuri wewe unagombea ubunge, lakini kidogo Qur'an umesoma. Nikamwambia baadhi ya sura dumu nazo za kusoma, na nikamwambia utashinda. Sikwambii ni nani shehe. Nilimtajia sura 7 hizi hapa hizi. Nikamwambia hizi soma kila siku, soma kila siku hizi ndani ya siku 21. Na nikamwambia lazima utashinda shehe. Anasema kweli? Nikamwambia lazima utashinda shehe. Nilimtajia sura 7 shehe. Azipige hizi kila siku shehe, ndani ya siku 21. Alafu atakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Sio mada yangu. Mada yangu leo ni kuelekeza hii dua Muislamu ya kuisoma, na isome hii kila baada ya magharibi angalau siku 7. Kila baada ya magharibi unasoma. Na sio lazima usome mara mbili, hapana, mara moja tu basi imetosha. Lakini soma hali ya kuwa na yakini, soma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, na kama utakuwa una uwezo wa kutoa sadaka, basi tafuta hata wajane, mayatima, wasiojiweza, jirani zako, unaweza ukatoa sadaka yako. Ama la, unaweza ukanunua mnyama ukachinja, alafu ukagawa ile nyama sadaka. Wallahi ukifanya hivyo ni jambo moja kubwa sana umelifanya. Dua mara nyingi zenye kafara Mungu anazikubali haraka sana Sheikh. Twende nikakusomea hii dua sasa. Na kusomea kila mstari mmoja nitarudia mara mbili. Unasoma Allahumma inni as'aluka binuri wajhi llahi alazim. Allahumma inni as'aluka binuri wajhi llahi alazim alladhi mal'a arkana arshi llahi alazim, alladhi mal'a arkana arshi llahi alazim wa qamat bihi awalimullahi alazim. Narudia, wa qamat bihi awalimullahi alazim an tusalli ala maulana Muhammad dhil qadri alazim wa ala alihi nabiyillahi alazim biqadri azimati dhati llahi alazim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi llahi alazim salatun daimatun bidawami llahi alazim ta'dhiman lihaqqi ya maulana ya Muhammad ya dhul khalqi dhul khulqin azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Narudia tena, narudia kwa mara pili, nasoma Allahumma inni as'aluka binuri wajhi llahi alazim alladhi malaa arkana arshi llahi alazim wa qamat bihi awalimu llahi alazim an tusalli ala maulana Muhammadin dhil qadri alazim wa ala alihi nabiyi llahi alazim biqadri azimati dhati llahi alazim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi llahi alazim salatun daimatun bidawami llahi alazim ta'dhiman lihaqqika ya maulana ya Muhammad ya dhul khulqin azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Hapo nakuwa umemaliza. Nitaiandika hapo chini inshallah, kama utakuwa mnaitaka basi hapo chini nitaiandika ili Muislamu unaisoma kila wakati, kila mara, kila wakati, kila mara, kwa hizo haja za kuambia. Na hii kwa siku ifanywe mara moja, kila magharibi ifanywe mara moja, angalau siku saba, angalau siku saba. Ukifanya zaidi ya mara moja ni nzuri zaidi, lakini mara moja inatosha. Unaweza ukatumia dua hiyo biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.